Ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firaun. Kutokea huko South Africa, vijana wapatao wawili hivi wamekutwa na usingizi mzito, yani usingizi fofofo, baada ya kuvamia kwenye nyumba ya bibi kizee na kujaribu kumuibia, na walipokuwa wakijaribu kuondoka katika eneo hilo la tukio, na ndipo waliposhikwa na usingizi wa hatari, yani usingizi ule fofofo kama pono. Sasa hawa bwana, baada ya kutoka hapo nje wakijaribu kukimbia na hivyo vitu, hawakuweza hata kunyanyua mguu, na hapo hapo ndipo usingizi ulipowachukua. Na kusogezea picha hizo, mziangalie kwa umakini, utaona wezi hao walikuwa wamejaribu kuiba vitu vifuatavyo. Utaona kuna flat screen hapa, utaona kuna redio, lakini pia kuna microwave. Kwa hiyo wezi hao bwana walivyomwibia bibi huyu kujaribu kukimbia wakashindwa, na tukio hilo limetokea huko Hammanskraal, Pretoria siku ya Jumanne. Umeona, na habari hii imesambazwa na hawa wanaitwa Bagolo News, hawa kutokea kwa South Africa. Lakini habari hiyo haikuishia hapo. Jamaa huyu tena akaendelea kuposti video ikionyesha wezi hao sasa wanaonekana vizuri kabisa na wamelala fofofo, licha ya kuwa pembeni yao bibi huyo anaendelea kuongea kwa lugha, sijui ni lugha gani hii, inawezekana ni Kizulu au ni lugha nyingine ambayo inapatikana huko South Africa. Sasa bibi huyu anaendelea kuongea, lakini wezi hao hata kushtuka hata kidogo hamna, yani wako fofofo. Hii ni hatari kweli kweli. Hatukujua ni kitu gani ambacho wamekumbwa nacho hawa vijana baada ya kuingia kwa bibi huyu. Labda wewe mdau wetu wa Msasa unaweza kunisaidia kupitia hapo kwenye comment. Je, ishai kutokea hii kwenu huko, na ni kitu gani ambacho kilisababisha mpaka usingizi wa namna hii ukawakuta hawa vijana? Na je, huko kwenu ishai kutokea? Unaweza ukatupa maoni yako kupitia kwenye comment hapo, lakini pia usisahau kulike, kwani tuna story nyingi sana sana. Lakini kabla sijamaliza, wacha nikuwekee kipande hichi cha video ili pia na wewe upate kusikia bibi huyu alikuwa anaongea nini hapa. Labda unaweza ukawa unaifahamu hii lugha na ukatujuza pia kupitia kwenye comment ni kitu gani hicho ambacho anakiongea hapa.
Ene ba ne boletse le Bishop Letuka gore ke tlo ba kry-a ntse ba robetse so. Ke itsitse gore ba tlo no robala, ba tlo tsena ba robala. Ga gore ntate o le powerful o.
Gore ke ntho e ba e tlwaetseng.
Ene a ntira seo. Bo, ke itsitse gore ba tlo tsena ba robala, kore ke ntho ba e tlwaetseng ka di-Easter ba ira so. Ba itse gore ga ke teng, ke ile gae. Dilo tse ba e dirang ga se tsona, wa itse, ga se tsona.
Gore ke ntho e ba e tlwaetseng fela pele.
Ke ntho ba e tlwaetseng, ke ntho ba e tlwaetseng. Ba tsamaile selege bjanong. Ba tsamaile selege.
Ebile gore ke ntho e ba e tlwaetseng no so aowa shem.
Ba gona ba ke se loke, ba ke se loke. Bo, TV ya ka e kana kana, ke ya boiteri TV e.
Ka gopola.
Ke ya boiteri. Easter fela he ke re ka tsamaya ba sala ba tsena ba.
Bwana, hii ni Msasa Media. Hakikisha basi umetufollow kupitia Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Kote huko tunapatikana kama Msasa Online, lakini pia kwenye YouTube tunapatikana kama Msasa Media. Na ulikuwa na mimi KEVOHARD. Tukutane tena wakati mwingine, Msasa kisasa zaidi.